Ni kibanda ama ni nyumba?
Esther, nikuulize sababu ulikuwa Canada
Yaani
Hii ni kibanda ama
umeibiwa nini?
unadharau nyumba.
Ni nyumba.
ni nyumba? Ulikuwa unataka bwana ama?
Nakuuliza, unaona kama ni mbuzi zinakaa huko
Unadharau nyumba
Hapana,
ndani ama ni
na mama yako
hapana.
watu?
amekaa hapo.
Hakuna kitu mnaniambia. Hata hii tanki ni mzee.
Ni Esther, hakuna haja, hakuna shida.
Hizi mawe ni mzee hizi.
Ni kueconomize, kusave pesa.
Nikuulize.
Kueconomize. Pesa yote nimekutumia kueconomize.
Sikiza bro.
Na daktari nikuulize, shamba ni hii ama kuna shamba ingine mahali?
Yes. Shamba kutoka huko inakuja mpaka kwa barabara hapa hivi.
Oh, mpaka hapa.
Mpaka kwa barabara.
Kutoka hapa hivi.
Inakuja yote vile na vile tuko hapa, yote yote ni shamba yako.
Na huko?
Title itakuonyesha kwa title itaonyesha ni kiasi gani, so usikuwe na wasiwasi.
So ni hapa tu around.
Mm.
Na huko hapana?
Mm.
Ni vile inakuwa hivi, ni plot tu mtoto yangu.
Oh, okay. Haya.
Sasa mabati ndio walinunua mzee wakafenzi nayo.
Mabati mzee, ukiangalia kila kitu mzee, nyumba unaona imenyeshewa.
Mm.
Inakiangalia ni nyumba hata haijakaa, lakini sasa kwa sababu ya hiyo kuachilia nyumba inazeeka mapema.
Guys, unajua tunaenda kwa ile nyumba yenye Esther alikuwa anatumia bwana yake pesa anamjengea. Unaelewa? So tuko na daktari hapo pia. Daktari amesema atatusaidia, atatupea direction mpaka tufike huko, at least Esther aone hiyo nyumba venye ilikuwa imejengwa. Unasikia pia iko unfinished, unasikia pia masisi zako wameenda huko wanaishi huko, si ndio? Yeah. So usijali, daktari ako hapo atakusaidia, si ndio?
Sawa, yeah.
Furaha yangu ni ya wakati mtu anakuja anaona kitu ni kikubwa sana, anaona labda hakiwezekani.
Mm. Eh, eh.
Ni kama sasa wakati kama mtoto wangu Esther, wakati alikuwa ameona labda maisha yake imefika mwisho, lakini wakati atapata title ashike kwa mkono na aone watu wameondoka kwa hiyo nyumba yake na aone amemaliza hiyo nyumba, hapo sasa ndiye ataamini kweli daktari,
Mm. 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 Mm.
kweli ulisema sawa sawa, umetimiza ambacho ulisema.
Si ndio? Haya.
Yes, yes.
2 hours later.
Sasa kijana yangu utaweka hapa gari kwa sababu kutoka hapa mpaka kwa nyumba gari inaweza kukwama.
Ehe. Eh.
Unaona hizi magari zenu ziko chini.
Eh, naona.
Utaweka tu hapa, tumefika.
Sawa. Haya. Sawa. Ngoja tutoke basi.
Utashuka tu nitawaelekeza, usikuwe na wasiwasi.
Haya. Sawa.
Haya.
Yeah, so guys tumefika hapa hivi, daktari ametuambia hiyo nyumba iko hapa hivi, unaelewa?
Yes, yes, yes.
Daktari, ni hapa ulikuwa unasema?
Ndio nilikuwa nimekuambia ni hapa. Walikuwa wamejificha, wamedhani labda Rita watapatikana, lakini makao ndio hii.
Mm. Mm. Mm.
Nyumba ndio hii.
Mm.
Ukiangalia hawajamaliza, pesa zilikuwa zinatumwa lakini kazi yao ni wakati mama aliingilia, sasa ndio kila kitu ikaharibika ikasambaratika.
Sasa nikuulize daktari, hii mabati walinunua mzee, hata venye umeniambia kumbe ni ukweli, nyumba haina mabati, hakuna kitu imefanywa. Hata nashangaa pesa yote nilikuwa natuma, kila kitu hapa ni mzee. Na hii nyumba ni kujenga ama ni kujenga wamejenga ama ni na hizi kila kitu inakaa tu mzee haki daktari.
Baada ya mama kuingilia. Unajua wakati kuna pesa nyumba kitu huwa inatunzwa, lakini wakati sasa mtu anajaribu ku minimize ama kujaribu kufinya ndio at least imfaidi, alafu pia isaidie maybe maili kwa mjengo, ndio unapata paka mabati inanunuliwa mzee, nyumba unaona mahali imefika. Lakini pesa ambazo ulikuwa umetuma mtoto yangu, sasa hii nyumba ukiangalia hata kwingine huku inafaa ikuwe inamelemeta. Ni nyumba ambayo inafaa ikuwe inamelemeta.
Hata naona venye ulikuwa unasema ni ya ghorofa ni ukweli, lakini sasa daktari, kitu inanishtua, naona kila kitu ni mzee hapa, hakuna kitu hata inaonekana imetumika pesa mingi.
Yes, yes, yes. Kitu ya maana mtoto yangu ni irudi kwako, irudi kwa mikono yako, na najua ikifika kwa mikono yako itameremeta vile ulikuwa unataka. Sawa sawa, tuingie.
So wako hapo wote?
Wako wote.
Aya.
Sasa
Mm. So wewe ulikuwa umeambiwa nyumba ni ya ghorofa?
Sikuambiwa, hakuna kitu anything niliambiwa. Niliambiwa kuna tu nyumba, kuna shamba.
Mm.
Na daktari nikuulize, shamba ni hii ama kuna shamba ingine mahali?
yes. Shamba kutoka huko inakuja mpaka kwa barabara hapa hivi.
Oh, mpaka hapa.
Mpaka kwa barabara.
Kutoka hapa hivi.
Inakuja yote vile na vile tuko hapa, yote yote ni shamba yako.
Na huko?
Title itakuonyesha kwa title itaonyesha ni kiasi gani, so usikuwe na wasiwasi.
Mm.
So ni hapa tu around.
Mm.
Na huko hapana?
Mm.
Ni vile inakuwa hivi, ni plot tu mtoto yangu.
Oh, okay. Haya.
Sasa mabati ndio walinunua mzee wakafenzi nayo.
Mabati mzee, ukiangalia kila kitu mzee, nyumba unaona imenyeshewa.
Mm.
Inakiangalia ni nyumba hata haijakaa, lakini sasa kwa sababu ya hiyo kuachilia nyumba inazeeka mapema. Unaona? Unaweza bisha tu mtoto yangu.
Lakini hizi mabati ni mzee daktari, hakuna mahali, hakuna kitu mpya hapa.
Yote ni mzee.
Ni mzee kabisa.
Sasa daktari amesema walinunua mzee ndio wakafenzi nayo.
Ndio nashangaa sasa. So kumbe hiyo pesa yenye nilikuwa natuma wanaweza kuwa wamebakisha ama ni kama tu wametumia yote, walikuwa na ngoja nitafute ingine ndio.
Tukishafika, tukishapatana, chochote chenye nimekuelezea mtoto wangu, chochote ambacho kinakuita mama, chochote ambacho ni jasho lako kitarudi. Usikuwe na
Asante sana daktari, nakuamini. Haya.
Hadi haijafungwa. Naona haijafungwa. Tuingie tu.
Huyu naye anafagia tu hapa. Kumbe daktari ulisema ukweli, hao watu wako hapa.
Mmezimia simu?
Unafanya nini?
Mbona mmezima simu? Mbona sasa, mbona okay, sasa Hapana, okay, swali yangu, mbona mlinizimia simu?
Mbona umekuja na hawa watu? Mbona umekuja na hawa watu?
Mbona mlinizimia simu?
Ulikuwa unafagia?
Nilikuwa nafagia.
So huku ndio mlikuja kujificha?
Wewe umejua aje hapa nani amekuleta?
Hii ndio nyumba mlikuwa mnaongelelea, nyumba yenye ni mzee.
Nani amekuleta hapa? Nani amekuleta hapa?
Nyumba ni mzee. Hii ndio mlikuwa mnaniambia.
Wewe unaona nini mzee hapa?
Hii nyumba ni mzee, na mbona mnanizimia simu? Si mngekuwa honest.
Zimenyeshewa.
Mngekuwa honest, mniambie mko hapa nikuje nione. Mimi niko nataka tu kuona.
Umetuletea hapa makelele.
Si kelele, nimekuja kuona hiyo nyumba
Mbona unakuja na kelele?
Yes, hello, habari ya mtoto yangu.
yenye mlikuwa mmejenga.
Mzuri.
Najua wageni wakifika najua mmelelewa kila mtu amelelewa tofauti, lakini kwa kawaida wageni wakifika, hata kama mjaelewana, unawasalamia kwanza, wale wamekujia nini, hata kama ni maji iko unaweza niletee nikakunywa. Sawa sawa, tukakaa mahali unaona kuna kivuli ama tukaribishe kwa nyumba tuongee kitu ambacho iko. Najua tujuani. Umeshawahi niona Mary? Hujai niona mahali, sawa sawa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Tutajuana tu, ndio maana sasa hujanikaribisha, huwezi nijua na hujanikaribisha. Kama kuna wengine unaweza waita tujuane zaidi.
Wewe unaniambia niwaite kama nani na mbona unaniambia nikukaribisha na sikujui? Na wewe ndo umejileta hapa na umekuja na huyu.
Sasa mtoto wangu ndo nakupea na kuelezea vile mambo inaenda.
Mimi sitaki kuelezewa kitu chochote.
Okay, venye kuko sikiza, si hapana, venye kuko.
Ni nini unaniexplainia?
Okay, ni mgeni wangu na nimekuja kuona nyumba yenye mlikuwa mmejenga.
Kwa hivyo unakuja kumuonyesha ama umekuja kuona nyumba?
Nimekuja kuona, ni mgeni wangu.
So unakuja na yeye aone nyumba.
Huwezi treat mtu ujai muona tena rundi.
Umemleta aone nyumba. Nyumba ni yake.
Tunataka tuone hiyo nyumba.
Nyumba ni yake.
Hiyo nyumba ndio nataka tuone.
Quinta.
Wako wapi?
Mom. Hebu kujeni muone hapa.
Huku ndio mlijificha.
Huyu mtu anakuanga na drama.
Hapana. Mbona mmenizimia simu?
Kwanza nani amekuleta huku? Nani amekuleta huku?
Mbona mmenizimia simu?
Na mbona umekuja na hawa watu wenye hatuwajui?
Na mbona mnafanya nini hapa nyinyi wote?
Nani hivi umeleta hapa?
Mmezima simu, hakuna mtu mwenye hata ako.
Na huyu mzee ni mzee mgani umetuletea hapa?
Ati anakuja kumuonyesha nyumba.
Nyumba gani Esther?
Ndo nashangaa anakuja kumuonyesha nyumba gani?
Nyumba gani umekuja kuonyeshana hapa?
Ati amekuja kumuonyesha nyumba.
Nyumba gani Esther?
Kwani mko hapa nyinyi wote?
Kwani mlikuwa na mpango na kulikuwa na wageni wanakuja huku na mko mmeniambia?
Ni nini kwani inaendelea?
Eh? Esther, ni nini inaendelea huku?
Nawaambia aje na mmezima simu?
Eh?
Madhe, wewe unafanya nini hapa?
Ngoja wewe tena.
Si hapa ni kwangu.
Eh?
Si hapa ni kwangu.
Lize, wewe unataka kuoa Esther?
Eh.
Unataka kumuoa?
Juu kila siku mko na yeye ama?
Ni nini imefanyika?
Esther, shida yako nini na huyu mtu kila saa mnafuatana?
Wewe unafanya nini hapa? Mliniambia mtanileta mali nyumba iko.
Kwani tusikae kwa nyumba?
Mbona mjainileta? Mbona mmezima simu?
Every now and then kufuatana tu na huyu mtu. Si nilikwambia nimejenga nyumba na si ndio nyumba nimejenga.
Mbona mmezima simu? Mbona mmezima simu?
Kwenda huko.
Mbona huku nileta na jileta?
Esther, nani amekuonyesha huku?
Mnangoja mpaka nakuja
Hauna wisdom.
Nani
hapa.
Unaona Esther, ungekuwa tu na
amekuonyesha huku Esther?
Nimejionyesha.
wisdom kidogo.
Nani amekuonyesha huku?
Wewe mam kwanza ndio mwenye hizi, wewe ndio umesababisha hizi mambo zote.
Ebu, nani amekuonyesha huku?
Na usiongeleshe mama yetu.
Mpaka unatupata mpaka kwa nyumba.
Wewe ndio umekuja na hao watu.
Nani amekuonyesha hapa Esther?
Sasa daktari waongeleshe.
So habari ya mama,
Nzuri.
Wewe ni nani wewe?
nitajitambulisha
Sasa huyu nani?
Ni nani huyu?
kwa majina, naitwa daktari.
Unatuletea wewe ni daktari wa wapi
Daktari wa nini?
Sawa sawa.
na daktari wa nini?
Wewe kwanza utoke hapa.
Unatibu nani?
Kuna mtu mgonjwa kwani?
Ile room yangu iko wapi? Huyu mtu anafaa nini hapa?
Unatibu nani ndio kuja utuambie ni daktari? Na nani amekupatia ruhusa ya kukuja kwangu?
Wewe acha.
Eh? Wewe ni daktari wa
Bro, wacha.
Acha mambo mingi wewe.
wapi? Eh?
Ni nani huyu?
Ni daktari kutoka wapi huyu?
Ni nani huyu?
Atuambie ni daktari kutoka
Haya basi fanya hivi.
Eh?
wapi?
Hatutaki drama hapa. Sawa?
Hatutaki.
Toka huko juu mkuje hapa chini.
Nyinyi ndo mnaleta drama, mnasema hamtaki drama hapa.
Tafadhali nilikuwa naomba mnipe muda kidogo tuongee, sawa sawa, tuelewane, alafu kila mtu asemezane upande yake.
Eh. Unaomba nini? Eh.
Sijui kama kuna kitu ambacho unaweza sema kidogo kabla tuanze hii mkutano.
Mimi kwanza nataka kujua nani amekukaribisha hapa.
Nimekaribisha na mtoto yako Esther, tafadhali.
Mtoto wangu mgani? Eh?
Nimekaribisha na mtoto wako Esther.
Mtoto wangu Esther. Esther, nani amekwambia uniletee huyu?
Yes, yes.
Na huyu ni nani?
Mimi ake mumezima simu, amko mali mnakuanga na nyinyi hata mali mnaishi amuko.
Umemtoa wapi? Kwa hivyo Umepigia nani simu? Umepigia nani simu?
Nani amekuleta hapa?
Eh.
Si lazima nyinyi mlinipigia mkanileta hapa.
Esther, usinijaribu wewe.
Maana wewe ungekuwa tu na
Wewe wacha
Esther.
wisdom kidogo ningekuoa.
wewe usinipoint.
Ungekuwa tu na wisdom kidogo tu hivi.
Ungekuja na maaskari basi.
Eh.
Hawa ni wa, ungekuja basi na polisi.
Atatoa wisdom wapi?
Sasa mnafanya nini hapa?
Unashinda unafuatana na hawa.
Sasa wewe
Esther.
So hadi unaenda kwa waganga.
Esther.
Sure.
Esther.
Yaani unatuletea daktari kuongea ukweli.
Esther.
Si mlisema mnataka daktari?
Esther.
Esther, surely unaleta daktari mpaka kwa nyumba yangu.
Daktari mgani huyu?
Mlisema mnataka daktari.
Huyu ni daktari
Esther.
Lakini hata ukimleta hakuna kitu utapata.
mgani huyu? Ah, huyu hakuna kitu atafanya huyu.
Daktari unasema ongea na Esther, ongea na daktari.
Nilikuwa naomba nipe muda kidogo niongee nao wajue ni nini ambacho tumekujia hapa. Sawa sawa. Alafu wanasema umbwa mwizi ukiinua tu kiboko inaanza kubweka.
Hata sisi tuko hapa na
Na
Hiyo ni kusema nini?
mbwa na tunaweza zifungulia saa hii.
ndio maana umeona wakati tumeingia hapa fujo ikaanza, kwa sababu wanajua kitu ambacho wanafanya. Sawa sawa. Lakini wangekuwa watu ambao wako safi wangetukaribisha hata tuende kama ni kwa nyumba tuongee.
Nani amekukaribisha kwanza?
Sawa sawa. Lakini sasa wakati wametuona tu umeona wameanza kupayuka kabisa.
Wewe ushafika kwa boma unasema hujakaribishwa.
Sawa sawa. So kitu ambacho kimetuleta hapa ambaye Mama Esther na watoto wako na kijana hapa.
Watoto wa gani? Ni mtoto mgani amekukaribisha?
Sawa sawa. Nilikuwa naomba mjue tumekujia nini na mwelekeo ni nini.
Na muongee mbio, uongee mbio.
Sawa sawa. So kitu ambacho kimetuleta hapa ni mambo ya Esther.
Ongea haraka haraka tujue nini imekuleta.
Sawa sawa. Mnajua kitu ambacho mmemfanyia.
Tumefanya nini?
Kuna vitu ambazo mmemnyang'anya.
Hii ndio kesi, hizi ndio maneno sisi hatutaki hapa ama?
Tumenyang'anywa na nani?
Wewe
Hatutaki hizo
Sisi
umeenda kusema
makesi.
Haya ni sawa bro.
hizi ndio story hatutaki hapa.
Haya ni sawa. Sasa bro, acha tukuulize. Hizi mabati zimefenziwa hapa. Si hizi mabati ni mzee.
Wewe kaa mpole bana.
Hii nyumba inakaa mzee.
Wewe kaa mpole.
Sasa wewe inakuhusu aje?
Hizo zinakuhusu aje? Si tushajenga nyumba.
Tushajenga nyumba.
Alafu shida ni nini?
Na umeona tunaishi ndani ya hiyo nyumba.
Na bado tunaendelea kujenga.
Mnaendelea kujenga, si hata naona inanyeshewa sana.
Hata haijaisha.
Niliambia huyu msichana vizuri.
Nyumba gani? Kila kitu ni mzee. Wewe pesa ulikuwa unapeleka wapi? Hizi mabati
Kila kitu ni mzee,
Ni nini yenye ni
umefensi
kila kitu ni mzee.
mzee?
nazo ni mzee.
Esther.
Nyumba yenyewe ijaisha.
Sikiza, lazima ueconomize.
Bora upate fence imefensiwa.
Na sirudi kazi tumalizie nyumba.
Iwe mpya iwe mzee.
Nyamaza, sikiza, sikiza.
Hiyo pesa nilituma wewe, hiyo pesa nilituma inafaa kuwa imemalizia hii nyumba.
Haya, acha niongee, si nimekuja tuongee.
Nimekuja tuongee.
Sikiza. Si unaona hizi mabati ni mzee. Mi ninasemanga mi ni msomi na mi ni mtu naelewa economy. Na venye wewe unajua tuliongea na Madhe. Na Madhe ananisupportingi sana kuliko msichana wake. Sijui huyu msichana alitoka wapi.
Haya, mkaongea aje?
So tukaelewana na Madhe badala ya kununua ati nijenge ukuta ya mawe na tujajenga nyumba, tukanunua hizi mabati second hand, tukafence vizuri boma, tukapanda panda tumiti, tukaendelea kujenga.
Tulisikizana.
Wakati tulimaliza hii floor ya kwanza, tukaivanish yote. Juu pesa inatumwa polepole, so tukaivanish yote, tukanunua vitu, kila kitu iko ndani.
Wewe hakuna pesa inatuma pole pole. Pesa nimekutumia yote inafaa kuwa imemaliza hii nyumba.
So huyu badala ya understand nishajenga nyumba nimemaliza, yeye haelewi.
Sasa hii bro, hii nyumba unajua ikiendelea kunyeshewa hizi itaenda kukaa mzee zaidi.
Nani amesema?
Si huyu anarudi kazi
Mabati mzee
Si atarudi
tumalizie nyumba.
ni za nini?
Pesa.
Tulikuwa tumeangilia aje? Tulikuwa tumeangilia ununue vitu mzee ujenge nazo.
Kwani hii ni
Ni nini hapa inakaa mpya?
Wewe haja yako ni nyumba ama ni
Ulikuwa unatuma milioni ngapi kwani zenye unataka ujengewe nyumba?
Hizo pesa zote zinafaa kuwa zimejenga ghorofa
Madhe,
Esther.
mbili, si moja,
ongea na mtoto wako,
Ni nini nakuhusu hapa?
si moja,
Haja yako
ongea na mtoto wako.
si moja.
ni nyumba ama ni ile kitu mzee?
Najua hii kitu nilifaa kupiga nao daktari lakini nitakuwekelea.
Nimesikia unauliza mpaka mabati. Mabati nakuhusu na nini?
Mam, mbona umeficha?
Bora imefensiwa, haikuhusu.
Mbona umewaficha huku? Mbona umewaficha huku
Acha
Nani
mam?
akuulize, muongee pole pole.
amekwambia tumefichwa?
Niulize, hakuna shida, niulize.
Pole pole, pole pole. Ah, muulize.
Nikuulize mam, mbona mmejificha huku mkazima simu, hakuna mtu napata na mnashangaa nimefika
Niulize.
sasa tumejificha hapa na
hapa aje, si ndio?
So hatujajificha.
umekuja hii si kujificha.
Wewe kwanza ni kama ulikuwa unatoka, ulikuwa unaenda wapi?
Oh, ndio sababu natuletea huyu daktari.
Ai, nilikuwa najitayarisha kwenda zangu church na huyu anakuja kuniharibia hapa eh.
Eh? Church. Ulikuwa unaenda church?
Hii inakuhusu aje? Kwenye nilikuwa naenda.
Sasa wanasema penye kuna wazee kuharibiki jambo. Nimeona mama pia ni umri imeenda. Sasa labda kama anaweza nipea muda tuongee na yeye tuone kama tunaweza elewana, tusuluhishe mambo kwa sababu hii ni familia moja. Sawa sawa, hii ni familia moja na mama, kitu ambacho unafanya hii familia utahitaji baadaye. Na ukivunja vunja saa hizi wakati umri wako itaenda, hakutakuwa na mtu ambaye hata atakupendua. Sawa sawa.
Kuna kitu nataka kujua. Sababu umeleta mpaka watu wa kamera, Esther. Huyu mtu amekuja hapa na jia gani?
Kila siku. Kila siku.
Sababu mi sielewi ni daktari wa kutibu nini? Sielewi anafanya nini? Mi hiyo kitu nataka kujua kwanza. Wewe unataka tuongee, sikatai mimi ni Mama Esther. Unataka tuongee nini na tuongelele nini?
Aya basi tufanye hivi.
Tuna
Simsonge basi huko tuongee hapo kidogo. Kama mambo itakuwa mbaya zaidi tutaenda basi.
Lakini Esther ujue hakuna kitu napata.
Hapana mama, mbona mnajificha?
Liwe liwala, hatujajificha.
Mbona mnajificha?
Na mbona unaleta watu?
Mlisema mtanileta hapa, mbona mjawahi nileta?
Mbona nimekulea hivyo Esther?
Mbona mjanileta? Mliniambia mtanionyesha nyumba.
Tunakuleta nini na umejileta? Ulikuwa unangojea kuletwa na nani?
Mnangoja, nimejileta kwa sababu mbona mnajificha hiyo time yote?
Ulikuwa unangojea kuletwa na nani?
Wewe unakuwa na
Na umekuja hii
Mbona mnajificha?
kiherehere.
kiherehere yako ndio inakufanya ukawe hivi. Nini? Eh?
Hata nani atakuoa na hiyo mdomo?
Mtanirudishia kila kitu.
Hadi nimekuchimbia hapa kisima.
Ya maji.
Hawezi appreciate.
Umechimbia nani wewe?
Hii nyumba of course ni yangu na wewe kwani
Umechimbia nani? Uko na sauti ya kuongea na umenizimia simu for one week. Kama wewe ni mwanaume mzima najielewa, mbona ulimezima simu?
Aya kuja tu hapa hivi Esther muongee, tuongee tumalize.
Star.
Si nimepata kila mtu kumbe wale.
Ndio maana hata naonanga sister zako ni wazuri kukuliko.
Kuja tu. Unaona wewe ulikuwa unafagia eh?
Sawa, so daktari ongea na
Sasa Esther, vile nilikuwa nakuelezea, watu ambao walikuwa wametoroka, walikuwa wametorokea hapa na walikuwa wamejificha na hawakuwa wanataka wajue kwamba wanaishi hapa. Sawa sawa. Na hawakuwa wanataka wajue mahali hiyo nyumba iko.
Sasa umekuja kusuluhisha nini?
Sasa kitu ambacho nimekuja kusuluhisha ni moja.
Moja gani? Kama nini?
Nyumba ambayo mnaishi ndani.
Kama nini? Nyumba inakuhusu na nini?
Kuna shilingi hata yako moja kwa hii nyumba?
Kunayo, sababu ni mtoto wangu. Ndio sababu umekuja kunifanyia madharau kwangu.
Na mbona unajificha?
Ati unaniuliza ni shilingi gani nimetumia? Si shilingi nimetumia kutoka kwa mtoto wangu. Na nimenunua na hakuna kitu anapata kwa hii nyumba. Hata akikuleta si au nijalishi hata kama yeye ni daktari.
Acha nikuulize swali moja.
Au nijalishi na si au nistui.
Mimi hata Hata siogopi, afanye venye atafanya.
Wacha nikuulize. Sawa sawa. Nataka nijibu tu swali.
Nijiulize.
Chochote ambacho umefanyia mtoto wako, wewe unaona ni haki?
Nimemfanyia nini? Hiyo chochote. Si wewe ndio umekuja kuwa daktari? Ni nini nimemfanyia? Nini nimemfanyia? Nimemfanyia nini?
Nasema chochote ambacho umemfanyia, unaona ni haki?
Sasa ile chochote nimefanya, nimejenga, asi alituma pesa, akatumia bwanake tukajenga nyumba. Si umekuja. Sasa ninataka kujua ile kitu ya maana umekuja kufanya huku. Sababu hata hakuna mwenye amekukaribisha.
Sawa, daktari, sasa pia utuambie kama wasichana ni masisters wote, kama ni baba ni different.
Sasa
Kwani yeye alikuwepo?
Hiyo inasaidia aje kwa hii story?
Tunataka pia tujue.
Wewe unajua pia uko na maswali za ufala, brother.
Ndio nini ikuwe mkijua?
Hata kuna
Wewe kazi yako ni kujua kama
Bro,
Mtu mnipe chance nimwekelee tu
tuko na baba ama hatuna.
Mbona mnajam na mmejificha kwanza?
mawe.
Esther.
Yes. Hiyo ni swali mzuri kabisa.
Kama mama yenu.
Wajue, tujue.
Sawa, sawa.
Inakuhusu nini ajue ujue baba watoto hata kama hawafanani inahusiana aje na nyumba? Hapa ni nyumba umekuja kuonyesha
Sasa watoto kwa watoto waje wako sahi watoto watatu, kila mtu na baba yake.
Oh, sawa.
Na hata tunavyoongea kuna mwanaume ambaye amekuwa kwa hii nyumba lakini aliondoka.
Hata
Lakini?
Aliondoka kwa sababu ya tabia zake. Sawa sawa. Aliona tabia ambazo mama ako nayo ni za mtoto ambaye hajafikisha miaka 14, 18.
Kidogo mwenye kamera.
Sawa sawa.
Ni tabia gani? Ni tabia gani? Ni mwanaume mgani? Ni mwanaume mgani? Inakuhusu nini? Umekuja kukuona nyumba, wanaume wangu hawakuhusu.
Wewe kwanza ulijulia wapi hiyo maneno yote?
Haikuhusu. Unajua umejulia wapi maneno ya mwanaume?
So ni ukweli, si ndio?
Hata kama niko na yeye inamhusu nini?
Na nini huyu mtu anashika?
So tumekuja hapa kujua hivi.
Shika kwa mfuko.
Hii nyumba wewe ndio ulikuwa unatumiwa pesa bro, si ndio? Ununue shamba na ujenge, si ndio?
Nishanunua na nishajenga. Maswali mingi pia.
Umejengea nani? Swali yangu umejengea nani? Na hii ni
Amejengea.
Does it
hii nyumba na hizo pesa haziambatani.
Sikiza. Sikiza bro. Huyu siwezi ongea naye sana. Huyu ni mke wangu namuelewa.
Utaongea na mimi, mimi ndio mwenye, mimi ndio nimekushikilia kwa hii maisha.
Nisikize.
Unafaa
Nisikize.
Na ni Moses aje kukutia baridi.
Unaona
Nini?
Hapana, si kutia baridi.
Haizi kaa mpole kama sister zake hivi.
Mwanamke anakuambia aje amekushikilia kimaisha.
Hadi mimi umenitumia vibaya. Hii ni nini unanionyesha umejenga?
Suke tu mpole kama hawa sister zako warembo.
Hata nimefika hapa nikashangaa sana.
Unakaa mwenda wazimu unakuja na makelele.
Hii ni nini unaniambia umejenga?
Aya, acha sasa niongee. Nilitumiwa pesa na nimetimiza ahadi kama mwanaume mwenye najielewa. Nikaona na nimeishi kukwambia madhe hapa ni mtu mungwana na hawa watoto wake hawa sielewi Esther shida yake kubwa ni gani.
So ungwana ni kunibia mimi.
Sikiza.
Hii ni nini? Ni kibanda ama ni nyumba?
Esther, nikuulize sababu ulikuwa
Yaani
Hii ni kibanda ama ni nyumba?
Canada umeibiwa nini? Ni nyumba.
Ulikuwa unataka bwana ama?
Nakuuliza, unaona kama ni buti zinakaa huko ndani ama ni watu?
Hakuna kitu mnaniambia. Hata hii tanki ni mzee.
Esther, hakuna haja, hakuna shida.
Hizi mawe ni mzee hizi.
Ni kueconomize, kusave pesa.
Kueconomize. Pesa yote nimekutumia kueconomize.
Sikiza bro, wewe ndio nilikuwa nakuongelesha ingaji pia unanikera. Si nishajenga nyumba.
Umenunua kila kitu mseka ndani hapa.
Eh? Si
Mawe ni kunyeshewa zimenyeshewa.
Tanki Na tanki mbona inakaa mzee?
Umebakisha savings.
Of course vitu zi urust.
Ah, kwa hiyo pesa umebakisha ngapi? Ndio nione hizi vitu umejenga. Ndio ni umebakisha ngapi?
Ukae mpole. Mambo ya pesa yenye imebaki na unajua transactions siku hizi ni bank na simu.
Ama unapeleka hapa out.
Ukae mpole, tutajua vile
Kwani
Ulikuwa mnajificha hapo kwa nini?
tunaongea hii maneno. Hii yote ni familia yako na take care ya familia yako.
Tulikuwa na yeye, unataka aje?
Ulikuwa mnafanya nini?
Sikiza bro, mi ni mtu mzima. Si umenipata hapa kwa nyumba nikiwa na madhe na hawa sisters. Mimi ni mtu mungwana, kuheshima. Siwezi acha hawa watu wahangaike, madhe akae rentals na kuna nyumba hapa. Ama ni aje madhe?
So mimi ndio mmezimia simu, mmenizimia simu ni
Sawa.
Kuna kitu moja nauliza.
Simame hapo.
Iwe mzee isiwe mzee, bora tunakaa ndani.
Sawa. Aya, sawa. So madhe, acha nikuulize, wewe umekujengea nyumba ushago?
Amejenga.
Si ndio? Sasa unafaa umwachie hii nyumba amalizie akae huko kama amekujengea.
Simwachi. Simwachi.
So title deed ya hii shamba iko wapi?
Hiyo nao ni kama ndoto ya Title deed.
Inawahusu nini?
Haikuhusu.
Daktari, tuelezee sasa mambo tujue hata walikuwa wanasema nini.
Mmeletana hapa kwa kamera na madaktari.
Kuna kitu gani inaendelea kati yako na huyu?
Tafadhali. Ukiangalia mimi ni mzee. Sawa sawa. Na pia usisahau kwamba ni daktari. So hata kama utanipea heshima kama daktari, uangalie umri. Alafu tuheshimiane kidogo. Chenye nitaongea muichukulie maanani kwa sababu iko na uzito. Sawa sawa.
Umejikaribisha hapo ukuje utupe lecture.
Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka kuuliza ni mambo na title, na mtu ambaye nauliza ni mama kwa sababu Uliichukua kutoka kwa Moses.
Kitu ya kwanza nataka kuuliza.
Sawa sawa. Sitaki kuongea mambo mengi, lakini najua chenye inamaanisha, unaelewa. Sawa sawa.
Kitu yenyewe unamaanisha.
Ulichukua kutoka kwa Moses.
Title deed unataka ya nini? Ama unataka kutunyang'anya shamba hata wewe? Na kuhusu na nini?
Title deed si ni yangu ma'am.
Nini?
Mimi ndio nimenunua hiyo shamba.
Lazima niulize huyu mtu mwenye uleta hapa.
Mimi ndio nimenunua.
Umeniletea mtu mwenye sijui.
Hapana, hapana, hapana ma'am.
Esther, umeniletea mtu mwenye sijui.
Hapana.
Mbona unaniletea
Naomba niongee.
Title deed ni yako ama
Naomba
Esther, mbona
ni yangu?
niongee.
Ama ni ya Moses?
unaniletea mtu anaitwa daktari?
Yaani umekosa kututrust, unataka kupea title deed ma stranger.
Naomba
Wewe title deed,
Surely.
naomba niongee.
wewe ni wewe unafaa ukuwe nayo.
Unakosa
Sawa sawa.
Moses, nauliza kitu moja.
kunitrust mimi.
Ananiletea huyu daktari ati aniulize title deed.
Title deed.
Nitamtrust aje
Na wewe
Mimi
kama
ukikaa na
ndio naitaka ma'am, title deed ni yangu, ni
hataki kuiba shamba yangu? Unataka ya nini?
na wewe ukiwa nao
yangu.
Unataka ya nini
Nini
utanijengea.
title deed?
mko nao kwa nini?
Nini title deed?
Sawa sawa.
Mnataka aje nayo?
Naomba, naomba, naomba.
Hatukupatii.
Acha daktari aongee.
Naomba sasa, kama hauniamini, uende uichukue upe mtoto wako. Na
Sichukui.
Nilete.
hiyo tu ndio jambo ambacho imenileta hapa. Ni mambo mawili. Kitu ya kwanza ni title deed ya shamba. Kitu ya pili ni muondoke. Sawa sawa. Ni muondoke.
Esther, title deed ya
Naitaka
Na title najua mahali iko kwa sababu hata si Moses yako nayo.
bwana yako.
Baada ya Moses, vile Moses ndiye alikuwa nayo, mama akaenda akamuongelesha. Sawa sawa. Kamwambia kuna mtu mahali ni mzuri kuliko hata mtoto yangu. Kuna mambo mengi ambayo alimuongelesha, na kwa sababu kijana yangu hapo ni sisi ndio naitanga Kiswahili kijana bwege, ajielewi vizuri baada ya mama kufanya chenye alifanya. Sasa chochote chenye anamwambia kijana anafuata kama kondoo, kama mkia kwa kondoo.
Nilifanya nini? Hebu nani nimenyamazia huyu mtu sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Huyu daktari.
So niko na title
Sasa
Ni nini nimefanya mimi?
deed.
kijana
Unasikia kitu
Wewe ndio uko na title deed.
akachukua title akakupatia.
inaendelea?
Sawa sawa. Kijana alichukua title, kijana alikupatia title.
Hebu tusikize.
Sawa sawa. Na sasa hiyo title ndio tunaitisha.
Tuko tayari kusikia kutoka kwako.
Mahali iko najua mahali iko.
Tayari.
Sawa sawa. Na mahali iko najua mahali iko. Na kitu na ambacho nataka tu nifanye, nataka mwenye ako nayo ama mahali iko upige simu ikuje, hiyo ndio nimekujia. Alafu ya pili, muingie kwa nyumba, mbebe virago zenu, chochote ambacho ni chako.
Hey, hiyo nayo imezidi.
Sawa sawa, muondoke. Hiyo tu ndio imekujia.
Tubebe virago.
Mam, si nimekujengea nyumba ushago.
Umenijengea.
Sa, kwa sababu nimekujengea unarundi huko nyumbani mali nimekujengea. Hawa nao warundi mali nilikuwa nawalipia rent.
Hawa ni akina nani?
Mimi nirundi nimalizie nyumba yangu.
Jiheshimu.
Hakuna mahali naenda Esther.
Nataka kila kitu yangu yenye mmenichukulia nataka nichukue, nimalizie nyumba yangu, mnipatie title deed ni yangu.
Kila kitu yako gani? Ehe.
Sawa? Wewe mam, rundi nyumbani, sawa?
Hakuna mahali naenda. Na hakuna mahali, hakuna mahali narudi.
Na unarundi leo, leo, leo. Na nyinyi mpaki vitu
Na wa
Nyinyi ni akina
zenu.
masista zako niwafanyie nini?
mi, hakuna mahali naenda.
Hakuna mahali naenda.
Mpaki vitu zenu,
Nyinyi ni akina nani?
Hakuna mahali tunaenda.
mama arudi nyumbani.
Hakuna ujiheshimu.
Hakuna mahali tunaenda.
Ngoja, hujui Ujiheshimu. Ati nyinyi.
Sawa.
Hata una adabu.
Mnanindea. So mnaongea vibaya. Okay, daktari
Msichana vile
Hatutoki.
nisaidie nipate vitu zangu hawa waende.
Kwanza by force, unatupa by force.
Yeah.
Sasa hawa watu mahali
Unatutoa tuende wapi?
ni kama watoto, tokeni muende.
wamefika, wanafanya hiyo kitu ambacho wanajua. Sawa sawa.
Yeah.
Mama anajua chenye anafanya na dada zako anajua chenye anafanya, na hata huyu mwenye alikuwa mwanaume wako anajua chenye anafanya, kwa sababu nimeona sasa wamekuwa kiundi moja, na chochote ambacho wanafanya wewe ndio unadhulumiwa. Na sasa mahali tumefika kwangu hiyo inaitwa madharau. Na sasa ukionyesha daktari madharau, hapo sasa ndio discipline itaingianga ndani, kwa sababu mahali wamefika hakuna kitu kingine mimi naweza fanya.
Hiyo ndio discipline yenye tunataka.
Chenye tu naomba kwako daktari ni unisaidie hawa watu waweze kurundi mali walitoka, mama arundi nyumbani vizuri,
Hawa sasa.
Siendi.
mimi nibaki nimalizie nyumba yangu na nipate shamba yangu, nipate kila kitu yenye
Mama, unakubali kurudi ushago?
Sirudi na siendi.
wameninyang'anya.
Hey.
Nyumba ni
Sasa daktari, mali hii mambo yote imefika, nimechoka na wao na nasikia wamenibo.
Yes.
Chenye nataka ni unipe command, wanjikune, waniambie ukweli yote. Mali hizo vitu ziko.
Yes.
Yeah.
tujikune.
Hiyo ndio command tu nataka.
Ona huyu wazimu.
Hakuna kitu daktari
Nataka wajikune.
Yeah.
anaweza.
Kijana yangu hata mahali nimefika, kwanza tulikaribishwa na kiburi, tumeongeleshwa na kiburi, na kiburi ambacho wameonyesha, hata tukae hapa siku mzima, hata wiki moja, hakuna kitu ambacho tutatoka nayo hapa, na hakuna chochote ambacho tunaweza ongea wakaelewa kwa kiburi ambacho wameonyesha, ukianza na mama Na hao wengine wote. Sasa mtoto amesema hawa watu wanataka wajikune, na mimi mwenyewe nimejionea. Sasa mimi
Ati tujikune.
Hawataki.
Tutajikuna, wewe unaweza nini?
Mimi sina upingamizi.
Mlitoana wapi na ati tujikune? Umekuja kwangu mpaka unasema tujikune.
Ati anakuja kutuambia eti jikuneni.
Mimi sina upingamizi.
Ati na wewe tunakubali tuambiwe tujikune akina hivi.
Nashangaa.
Sio daktari?
Tujikune.
Yes.
Hauna lingine, si ndio?
Mimi mahali niko sina upinganizi, ni
Jikune.
Hii dunia iko na mambo mingi tu, eh?
kupea mtoto command, hawa watu wajikune.
Sasa unataka nani na nani ajikune?
Ametuletea
Wote, wote.
Sasa mzee kama huyu atafanya nani ajikune? Tujikune nini? Hakuna kitu tafanya.
Sawa.
Hatukuogopi.
Sawa.
Sawa.
Fanya venye unataka
Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
kufanya.
Uko tayari?
Yeah.
Uko tayari mtoto yangu?
Eh, fanya venye unataka kufanya.
Yeah, niko.